Ndugu zangu, unapoamua kukaa mbali na watu, sio kwamba unawachukia. Unapoamua kukaa mbali na baadhi ya watu, sio kwamba wewe una roho mbaya, lakini pale unapochukua hayo maamuzi ni kwamba kuna mazingira ambayo wewe hakufurahishwa ndani, kuna hali ambayo inakuzalilisha wewe, na kuna tabia za baadhi ya watu ambazo zikupendezi kabisa. Na sio kwamba hao watu unawachukia unapoamua kukaa mbali nao, lakini unachofanya ni kutafuta amani ya moyo wako wewe. Nakwambia kwamba ndugu yangu, pale unapotafuta amani ya moyo wako, watu waweza kusema yale wanayopenda wenyewe, lakini wewe ndugu yangu, heshima na afya ya moyo wako ni vitu vya muhimu sana katika maisha haya tunayoishi. Maisha ni mafupi sana, na usiweze kuruhusu moyo wako uweze kuweka vitu kwenye roho. Ni lazima vile vitu uweze kuviondoa, na pale umechukua hatua ya kuweza kukaa mbali na watu, sio kwamba unawachukia, hapana, lakini ni hali ya kutafuta amani ya moyo wako. Na kama unaamini kwamba kukaa mbali sio kuchukia watu, bali ni tiba, tena ni kinga ambayo yaweza kukukinga wewe na maradhi na vitu vingi, weka maoni yako hapo na tuweze kusikia, maana ni wengi sana wamekwisha kupata kupitia hali kama hizo na ziliwasumbua muda mrefu sana, lakini walivyoambiwa kwamba kama hali hizo, mazingira kama hayo yanakusumbua, jaribu kukaa mbali na utapata amani ya kwako, ya moyo wako. Na ni kweli. Na kama na wewe ndugu yangu, kuna jambo moja ama mazingira fulani ambao wewe ama kuna baadhi ya watu ambao vitu wanavyovifanya, mazingira wanayoishi ndani hayakufurahishi wewe, yanakuzalilisha wewe, ni kuchukua uamuzi wa kuweza kukaa mbali na watu hao, kaa mbali na mazingira hayo ili uweze kupata amani ya moyo wako. Na sio kwamba unachukia watu, hapana, lakini usalama wako wewe ni wa muhimu zaidi kuliko hali hizo unazozipitia. Kama unaamini hayo, weka maoni yako hapo ili tuweze kuyasikia. Asante sana, na na matumaini kwamba Mungu ataenda kutubariki.